Assalamu alaikum. Haya, leo kifungua adhana yetu ilikoko ni kaimati za shira. Mashallah, mwaziona kaimati zangu za shira. Mashallah, mashallah, zilikuwa laini, yani tamu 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 ajabu. Hapo bado kahawa tu, tena kahawa ile ya utungu ile, mashallah. Haya, recipe hii hapa. Nimechukua bakuli langu, stand mixer yangu ile ya bakuli, nikapima vikombe, kikombe kimoja hicho 250 ml, mwaniona kama hivyo ninavyoweka 250 ml. Nikachukua kimoja nikatia hapo, nikapima na nusu ambao ni 125 ml, hiyo nusu yake, nusu cup hiyo nikatia hapo. Usijali huo unga uliomwagika ndani, huo hauzidishi chochote. Haya, nikachukua na sukari 2 teaspoon, nikaeka sukari. Haya, unachukua na itwaje amira, unachukua na iliki, unatia iliki hapo. Nikaeka na custard powder 1 tablespoon ambao ni nimepima 2 teaspoon, but unaweza ukachukua kijiko kile kikubwa chakula nacho chakula tablespoon ukapima tu kimoja. Mimi nimetumia tu hicho hicho teaspoon kwa maana ndio nikoko nimeanza kutumia nayo. Nikaeka na iliki hapo, nimeka iliki. Iliki unaweza ukaweka 1 teaspoon, haina shida. Iliki ni harufu na itafanya kaimati zako ziwe na harufu nzuri mashallah. Ukiona iliki unaweza ukaweka vanilla. Haya, nikaeka sachet moja hiyo ambayo yauzwa 20 bob dukani. Hiyo sachet moja huwa ni 1 tablespoon and a half. Sasa mimi nikaona afadhali ni iweke yote kwa sababu hata ikibakia ikipigwa na upepo haifanyi tena kazi. Nikachukua Blue Band nikaeka kijiko kimoja 1 tablespoon, lakini sikukujaza full. Uweza ukapima nusu 1 tablespoon ama yani ubakishe tu kidogo kijae 1 tablespoon. Haya, nikaeka na maji 1 cup. Nikapeleka kwa stand mixer yangu nikawasha. Unaacha ijipige, ujipige ule unga wako wa kaimati kama hivyo unavyoniona vile umekuwa hivyo. Yani mavumbo yote yaachane kama hivyo, uzito ni kama huo wangu. Sasa nitawacha urest for 15 minutes. Kama una stand mixer uweza ukapiga na mkono, na ile hand mixer pia uweza ukapiga na ile mwiko, vovote vile nguvu zako. Hana, uacha hapo ufure uongezeke uwe double size for 15 minutes. Kama hapo waona ushafura unga wangu, sasa naupiga tena kutoa huo upepo ulioko ndani. Alafu nitachukua piping bag. Mimi nitatumia piping bag leo. Nitachukua piping bag zangu mbili, nitamimina kama hivyo mixer, yani hiyo mchanganyiko wangu nitamimina hapo, alafu nitafunga kwa juu. Umeona kama hivyo ninavyofunga kwa juu. Hii ya kurahisishia sana kaimati zako zitoke round vizuri. Lakini kama waweza kutoa na mkono vile pia ni sawa, vovote vile. Wengine naona wanatia katika chupa, wanatoboa ile chupa kwa kifuniko, alafu wanakamua kamua inatoka pia. Lakini mimi nimeona hii nikasema acha nijaribu na mimi. Mashallah, zikatokezea circle vizuri kama hivyo mnavyoniona ninavyotoa. Ni rahisi sana, hii yasaidia sana. Naona iko faster, yani unatoa haraka haraka, yani kaimati zako alafu zinatoka round vizuri. Hazitoki vile ati na mapembe pembe, yani mara zingine zinatoka na itwa nini mkia, mara sijui nini. Hii naona rahisi. Lakini kama waweza kutoa pia na kijiko pia ni sawa, wepesi wako mwenyewe vile unavoona. Nikaendelea kutoa hivyo kaimati zako, alafu usiache mafuta akashika sana. Kaimati zako zitaiva juu, ndani zitakuwa hazijaiva. Sasa unaweka medium moto, moto wa katikati. Haya, naendelea kama hivyo mnavyoona natoa, yani una enjoy kutoa kaimati zako hivyo, yani wasikia raha, yani ukitumia hii piping bag, yani wa enjoy kutoa kaimati mashallah, yani zinatoka vizuri. This is my first time kutumia hiyo piping bag, nimesema acha nijaribu. Waacha kaimati zako zinashika kala vizuri, alafu natoa. Umeona pale natumbukiza katika shira yangu. Wanaohitaji recipe ya shira niwaoneshe. Natumbukiza, ukishazitoa katika moto unatumbukiza katika shira yako. Shira unaipika fast ipoe. Kaimati ukitia katika shira ndo kaimati zatakana ziwe moto. Kama hapo mwaona zimepata rangi ninayotaka, natumbukiza katika ile sufuria yangu ya shira. Nilikuwa nimepika shira yangu mapema nikaiacha ikapoa. Hizi kaimati mashallah, tumeenjoy, tumeenjoy, tumeenjoy mashallah, mwaziona.
Ndani ziko so fluffy, yani ndani zimeiva. Mwaiona kama hiyo moja nimeikata ndani, mwaiona. Mashallah, mashallah, mashallah. The recipe iko so simple. Please guys, go and follow me kwa YouTube. YouTube guys, nalia na YouTube. Hii support mnayonipa TikTok, mashallah, nipeni na hii support kule YouTube. YouTube, please guys, go and follow me.